Tumekuja hapa, maombi yakaendelea, namshukuru Mungu, mtoto alifunguliwa. Baadaye tukaenda hospitali. Nashukuru mama mchungaji aliyeambatana na mimi, huduma zote nilifanyiwa, drip moja tu, mtoto akarudi katika hali yake. Nina kila sababu za kumshukuru Mungu.
Kwa ajili ya utukufu mkubwa. Sema waliokufa wanafufuliwa katika jina la Yesu. Vijijini watu hawajui kushangilia miujiza, yaani wanaona kawaida kabisa. Hebu piga kelele, sema waliokufa wanafufuliwa katika jina la Yesu. Kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu. Tangaza huduma za watoto kwamba kila Jumamosi tunakutana na watoto mahali hapa, na mtoto amepata shida, mama amemleta kwenye madhabahu hii. Nikawaza kama mtoto angefariki akiwa kwenye madhabahu hii, nini kingetokea? Lakini atukuzwe Jehova Mungu anayeheshimisha jina lake. Tulipomgusa mtoto huyu, Mungu akamrejeza tena. Hii ni ishara ya kwamba Mungu wetu ni mwema. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu aliyekuwa amekata roho, aliyekuwa amefika mwisho, lakini pumzi yako ya uhai ikaingia. Baba, umejitwalia utukufu. Majira haya ya mchana na kuinua babangu, kwa sababu mahali pa aibu unageuza aibu kuwa furaha. Nini kingesikia katika mji wa Kahama pamoja na viunga vyake? Watu wangesikia kupitia madhabahu ya Kanyambo, mtoto ametwaliwa. Kuzimu ingeshangilia na kujitwalia utukufu. Lakini tunayo furaha leo majira haya ya saa 6 ya kwamba Bwana, mkono wako umenyoka na kutenda miujiza. Baba, na kuinua kwa namna ya kipekee leo kwa ajili ya mtoto huyo. Ninakwenda kinyume na namna yoyote ya uharibifu ambao adui alikuwa ameutengeneza kwa ajili ya kizazi cha mama. Nimemtamkia neema na upendeleo wako Mungu viwe juu yake. Maadui zake wakawe maadui wako, akiwa anacheza, akiwa anatembea, akiwa kitandani amelala. Baba, usimwache mtoto. Tunamwombea leo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pate kuishi na ukaone watoto wa watoto wako na ukaongezeke na ukaitwe mtu fulani katika nchi yetu ya Tanzania. Sante Kristo kwa kuwa umetutendea. Pigia Yesu. Hongera pia kwa kupata wazo la kukimbilia kanisani. Wengine wakipata shida wanakimbia kuona wataalamu huko na waganga wa kienyeji.